Ila huu moto anauchokoza, ataweza kuuzima? Mbaya wangu nishamgundua.
Mbaya yako shamgundua.
Na ni nani? Nimeshamgundua. Kwa hiyo hilo alinipi shida. Ukishamjua mbaya wako, mbona unakuwa una amani kuliko kuto kumjua mbaya wako. Roho itakuwa bado ina maulizo, inasononeka. Lakini ukishamjua amani inapatikana. Sio hayo mama, mwanao sasa hivi anatoa wadudu.
Anatoa wadudu.
Anatoa wadudu miguuni, njoo muone. Kinu kile kikasogezwa. Kikasogezwa, mama kuangalia. Mwanangu ndo hivi. Mama alilia kwa sababu kama mzazi ana uchungu na mtoto wake.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida tumerudi kwa dada yetu, dada Hadija. Dada ambaye kidogo amekutana na maswaibu ya hali ya juu, kama miguu inatoa funza, hatujui vipi anaendeleaje. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu tujue dada anaendeleaje. Dada Hadija, dada, habari ya saizi?
Safi ndugu mtangazaji.
Habari ya wewe dada?
Habari ya mimi niko poa.
Kidogo nasikia mama yupo na tunataka tuonane naye, lakini tumekutana na wewe tukasema ngoja tupige story mbili tatu kwanza na dada yetu.
Yaani hilo ndo kubwa la muhimu. Kwanza leo yani nina furaha. Yaani nina furaha, najua siku zile nilikuwa nalialia, sina msaada, lakini nashukuru Mungu msaada ushafika huo. Namshukuru Mungu.
Msaada umefika saizi.
Yaani nina furaha kama zote. Tumaini linapatikana hapa.
Bana, sisi wenyewe tumefurahi. Tumefurahi baada ya kukuta una furaha na sisi wenyewe tukafurahi. Pole sana lakini dada yetu.
Shapo ama ndo dunia. Unafikiri ukiishi duniani utakaa tu wewe kama malaika. Umeona? Utakaa tu wewe kama mfalme. Huwezi kuishi kama mfalme ukiwa hapa duniani, labda huko mbinguni, lakini hapa duniani utapitia kila aina ya vitu. Kwa hiyo sio vya kushangaa sana, vipo.
Aisee, hapa duniani kuna kila aina ya vitu. Dada yetu, umeshajua sasa nini chanzo cha wewe kufikia hatua ya kuvimbishwa miguu? Miguu imevimba ikatoka kuvimba, tunakutana na wadudu funza tena wanatoka miguuni. Nini chanzo cha hili tatizo mpaka hivi sasa? Nadhani utakuwa umeshalipata tatizo.
Sababu nimeshaipata na ndio maana na confidence kama zote. Mbaya wangu nishamgundua.
Mbaya wako shamgundua.
Na ni nani? Nimeshamgundua. Kwa hiyo hilo alinipi shida. Ukishamjua mbaya wako, mbona unakuwa una amani kuliko kuto kumjua mbaya wako. Roho itakuwa bado ina maulizo, inasononeka. Lakini ukishamjua amani inapatikana.
Mbaya wako ni nani?
Wale wale wanaotuzunguka, watu wageni wameingia tu katika miji ya watu, wanataka kuwazidi watu maketi. Yaani siwaelewi. Mtu mgeni bado anataka kujifanya yeye kama anajua kila kitu. Ila huu moto anauchokoza, ataweza kuuzima?
Umoto anauchokonoa, ataweza kuzima? Ni nani huyo? Au ni ile mizimu ambayo ulitoa siri zake?
Hata sio mizimu. Mizimu uko mbali kabisa. Kwa sababu mimi kipindi chote nazungumza kuhusu maisha yangu ya uchawi yalivyokuwa, wala sijawahi kutaja mizimu. Ni uchawi, na uchawi hauhusiani kabisa na mizimu.
Hauhusiani?
Hauhusiani hata kidogo. Uchawi ni mama yangu alirisishwaga na babu yake, babu yake alimlishisha mama yangu, mama yangu ndo kalirisisha mimi. Wala sio mizimu. Mizimu wala, na katika stori zote nilizokuwa nazitaja, mizimu sijawahi kuisema hapa, kuisemea vibaya. Kwa hiyo mama yangu alivyoondoka hapa, kaenda kweli Mwanalumango, kaenda kwanza kwa mizimu kuuliza. Jamani nyie, ile ile mizimu yetu hiyo, umeona?
Ile ile mizimu yenu.
Ile ile mizimu yetu imeenda kuulizwa kule kina Mwanambago. Jamani kina Mwanambago, mwanangu kule mimi mwenzo nateseka. Hivi ni nyinyi au ni nani anaifanya vile? Aka mizimu wamesema aka, sio sisi. Sio sisi kabisa, huko huko wamechezeana.
Huko mtaani kwako.
Huko kwa mtaani kwao anakoishi mwanao wamechezeana, na mwanao aliingilia kazi ambayo haimuhusu, na ndio maana yakamkuta mambo kama haya. Alafu mwanao pia amejisahau. Sawa tulimpika, lakini ingetakiwa harudi tena kulinyua zile dawa, lakini mwanao kashaona mjini tena nini raha, amezalau. Sasa zalau mwanao amemponza. Unafikiri tungeshamkamilisha kimadawa yule huyo mama sijui huyo mganga asingempata.
Mama akaona ha, kwa hiyo kumbe sio nyinyi. Sio sisi. Ni huko huko. Basi ila tu kuna dawa amempa za kunipoza mimi maumivu na zingine za kunioshaosha miguu. Ndio mama akarudi nazo leo.
Anyway, yeye mama yako alijua hii hali ulionayo ya kufikia hatua ya kutoa funza?
Mama hii hali hakuijua. Aliacha tu miguu inanipasua, inaniuma. Umeona? Lakini hii hali kule walishamwambia. Wameshaiona zamani. Kwa sababu nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Kule kuna kama kanani kakinu. Kale kakinu watu wa kule wanatumia kama TV. Kuna dawa wakiziweka mule, wakimwagia dawa, kwa hiyo kila kitu kwenye kinu mule kinaonekana. Kwa hiyo wakasema ngoja tumvute mwanao ulivyomwacha kule hali yake, wakamuuliza mama Hadija, hali yake unaijua? Akasema oh, miguu tu inampasua, analalamika hawezi kulala bila kuweka maji ya baridi kwenye beseni. Akasema oh, sio hayo mama, mwanao sasa hivi anatoa wadudu. Anatoa wadudu miguuni, njoo muone. Kinu kile kikasogezwa. Kikasogezwa, mama kuangalia. Mwanangu ndo hivi. Mama alilia kwa sababu kama mzazi ana uchungu na mtoto wake. Japo kipindi kile alikuwa anagoma goma, oh, sijui nani simsaidie sijui, lakini mwisho wa siku uchungu wa mwana ujuae mzazi. Mwisho wake hiyo hapo, mama alivyoniangalia tu pale miguu yangu inavyotoa wadudu, mama alilia kwanza. Alilia sana. Akasema kwa hiyo jamani, mtanisaidiaje kama niye kina Mwanambago? Mtanisaidiaje mwenzenu? Walichokisema wale kina Mwanambago, wanasema sisi tutakusaidia, ila tutakupa kwanza dawa za kwenda kumpoza. Akianza tu ile, wakishatoka wale wadudu, akishakaa sawa, akianza kutembea mwenyewe, mlete tena huku tumzindike tena. Ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mama karudi na kweli yari kaniona tena tofauti na ya mwanzo. Maana ya mwanzo sio walikuwa wale wadudu wadogo wadogo ndio wanaanza kutoka. Kadri alivyozidi kukaa kule mama kusubiria hiyo dawa, midudu imekuwa huko. Imekuwa midudu mikubwa ya ajabu, yani sijui ni funduku au sijui kitu gani. Mwenye sijui. Sijawahi kuona ikitokea. Sijawahi.
Lakini nikurudishe nyuma, Mama Hadija, mama mzazi alikukanya akakwambia kuwa achana kabisa na hizo tabia. Hauoni umuhimu wa kumsikiliza mkubwa?
Sasa leo ndo naujua. Leo ndo najua umuhimu wa mkubwa. Mkubwa dawa nasemaga, nimeamini. Mkubwa dawa nimeamini.
Sasa
Kwa hili lilonitokea.
swali la kizushi, endapo ukisikia labda ndugu yako, achana na watu wa kawaida, ndugu yako amekutana na tatizo kama hili, kama alilokutana nalo mama mkwe wako, maki wewe una uwezo wa kumtibu mtu na ukamsaidia. Je, mama yako mzazi akikwambia achana na huyo mtu, upo tayari kuachana naye?
Ni ndugu. Sasa mama naye atakuwa na roho mbaya. Kama ni ndugu yetu kabisa hivi, damu, tusimsaidie kweli? Hiyo sasa roho mbaya kupitiliza. Mimi nitamuomba tu mama. Ndamsaidia tu, lakini kwa kumuomba mama. Lakini nikatalia basi, lakini itakuwa sio binadamu. Eti mwenzio anaumia, unamwangalia tu hivi na wakati wewe uwezo wa kumsaidia ule mtu unao, itakuwa imekaa kinyume kabisa.
Mama Latifa ni ndugu yako, Mama Latifa ni mume wa ni mama wa mume wako. Hauoni kuwa Mama Latifa ni ndugu yako, lakini mama yako mzazi si alikukanya?
Mama Latifa kweli ndugu yangu, ni tuseme ni mama yangu mkwe, amenizalia mume mwema, kiumbe chema, lakini mume mwenyewe pia sasa hivi amenikimbia. Kiukweli kutokana na hali yangu, mwanamume simuoni nyumbani, hajathubutu kurudi toka alivyoondoka siku inaenda kazini, kaondoka moja kwa moja na hisi hali yangu, mama yake kaishamwambia bwana mkeo kaishaoza huko. Kwa hiyo hakuweza tena kurudi nyumbani. Na alafu mama yeye mpaka kajenga chuki na mama yangu mkwe kwa sababu unakumbuka kipindi kile ndugu mtangazaji, mama mkwe ananifukuza nyumbani kwake. Nilienda kumuona mume wangu anaumwa, kumbuka nimeenda kumuona anaumwa, lakini mama mkwe hakujali, hakujua thamani yangu. Kwa sababu Juma anapoumwa mimi si ndo mpika dawa.
Mimi si ndo kumuogesha Juma. Ye mama anaweza kumuogesha mwanae tena mkubwa? Haiwezekani. Mimi ndo kila kitu. Lakini mama alinifukuza na kuniambia wewe ndo mchawi na mamako, vitu kibao tu kanitrendishia mtaani. Lakini mimi sikujali yale, nikatengeneza moyo wangu wema. Mimi nina huruma sana kwa anayenikosea, wala sikulipii mabaya na kulipia wema, imradi upate aibu tu. Hasa mama nimemtendezea wema, imradi tu apate aibu, kumbe huyu naye ananisaidia na mzalau. Lakini pia bado mama hana aibu, mama mkwe bado ananisema vibaya.
Bana, kumbe hicho ndo chanzo cha mama yako kukataa kumsaidia mama Latifa.
Kwa sababu kama mzazi mwanae ndo anaposemwa, mwanae anaponyanyaswa lazima roho iume. Sasa mamangu imemuuma roho kwa sababu yule mama alininyanyasa kipindi fulani, alininyanyasa. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Bana, vipi sasa kwa sasa hivi mama amefika, furaha kama yote, vipi kuna dawa zozote ambazo tayari amesha kusaidia mpaka hivi sasa?
Kiukweli mama karudi na dawa zimenisaidia kiasi fulani za kuniosha miguu, na kweli kama mlivyoona wale wadudu wanaanza wengine baadhi kuanguka kwa sababu ya ile dawa mama aloleta. Kaanza kunitoa, yani ananiosha ile dawa ni kiboko. Yani akiniweka tu wadudu wengine wanaanza kutoka, kwa naanguka wenyewe wanakufa. Kwa hiyo ndio hicho. Huo ni mwanzo tu, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea tutajua hatima itakuwaje.
Bana, ndio maana tunaona amekufunga na vitu miguuni, hataki kufungua tuone. Sasa unaona umefunika tu mwenyewe, hutaki tufunue. Tunaruhusiwa kufunua kidogo tuone kwa niaba ya mashabiki.
Kufunua utafunua. Utafunua ila sijui basi ruksa hata tu nikuruhusu kwa sababu mnanizingatia. Kwanza nawashukuru sana ndugu watangazaji, nawashukuru sana kwa sababu mnanizingatia, mnakuja hadi nyumbani kwangu, siwalipi shilingi 10 kwa wema wenu tu. Mnakuja nyumbani kwangu, mnanijulia hali, hadi Watanzania wenzangu wanaonijua wajue hali yangu inaendeleaje. Nawashukuru kiukweli, mnanijali. Kiukweli mnanijali, mnanifariji sometimes. Yaani hivyo nafarijika na mimi.
Bana, mtazamaji, dada yetu dada Hadija saizi ana furaha. Dada Hadija anaendelea vizuri. Dada Hadija, tunajua chanzo ni kumsaidia mama mkwe wako, na hili pigo limekurudia baada ya wewe kufanya vile. Sasa vipi sasa kwa wale wenzio kina mama France, je, kisasi kinakuja au mama tu kuwapotezea? Maana si unajua tena sisi binadamu
Ndugu mtangazaji, wewe unaweza. Mtu kakuozesha kabla hujafa, unaweza? Mimi sina roho hiyo. Yaani sina roho hiyo kabisa. Yaani vita vitani. Yaani ubadi yani ubadini. Alafu nitamuonesha. Yaani nitamtoa kitu cha ajabu hata kuja kusahau maisha yake. Atasema ni yule mtoto au ni nani? Ni mimi, si mwingine. Lakini kumsamehe tu kirahisi rahisi si kweli. Si kweli kabisa nasema.
bana. Dada Hadija anasema hawezi kusamehe. Sisi kama mashabiki, sisi tunaomba samehe bana. Biblia yenyewe inasema samehe 7 mara 70.
Subutu. Nisamee. Yeye mbona kanifanyia hivi? Kwani mimi ndo nilomchukulia mumewe? Hata kama nimemsaidia, si nimemsaidia mama yangu mkwe, angempiga basi kombola lingine yule. Sio mimi yani angempiga kombola ambalo mimi siliwezi kumtibia. Lakini karudisha mimi kombola ndo nimemchukulia mumewe. We, he, yani akae mbali na huu moto. Huu moto ameuchokoza, utamwakia tena kwenye utosi. Atajua nini maana ya dunia. Yes, kanitengeneza miguu. Sidhani mimi kama nitamwacha salama. Nitamtia hata uchizi yule mama. Hanijui kumbe.
Bana, sisi lazima tu tukufikishie matukio atakayokuwa yanaendelea, kwa sababu hii issue ndo kwanza inaanza. Unaambia nini sasa mashabiki zako dada Hadija? Sisi bana, kwa sisi kama waandishi wa habari tupo tayari kuwa na wewe katika hili. Wao mashabiki zako sasa wanakusikiliza, wewe unawaambia nini?
Kwanza kabla sijasahau, wewe usihitaji kuona. Ndo kama hivi miguu mnavyoiona, wadudu ndo kama hawa wanatoka, mamangu kaniletea dawa, wengine ndo kama hawa washaanza kuanguka. Ndo hivyo, ndo hicho nachoshukuru Mungu. Basi.
Bana, vipi wakuombee?
Yaani hapa ninachowaambia ndugu watazamaji, waniombee ili maisha yangu yakae sawa, niendelee. Oya, mkiniombea nikipona, siri zinaendelea kutoka. Yaani siri zitaendelea kutoka kiukweli.
Sitoacha kutoa zile siri ambazo nilizozifanya kipindi za uchawi. Na naendelea kuwaambia mimi kweli naumwa, lakini siumwi, sijakata tamaa. Hata useme nimeumwa nakata tamaa, mimi sikatagi tamaa. Tumaini lishaanza, wadudu washaanza kutoka, ndugu watazamaji, kama mnavyoniona. Nahisi mbeleni huko nitakuwa safi kabisa. Alafu nitasimama pale pale, moto utaendelea kuwaka.
Bana, ninyi mumwombeni dada yetu dada Hadija ili tuweze kupata zile siri, tupate kujua mengi ambayo walikuwa wanayafanya enzi zile wakiwa wachawi yeye na mama yake. Lakini kwa hili la kisasi, mumwombee pia dada Hadija aweze kuachana na hiki kisasi, pia aendelee na maisha yake. Unasemaje, wakuombee waachane na kisasi hiki ambacho unaenda kulipiza?
Waombe tu kama wanataka au kama wanapenda wao. Waamue tu, waombe fresh.
Bana, kila la heri, panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.